Katika jitihada za kuwainua wakulima wadogo wadogo wanaolima zao la mpunga katika bonde la Kilombero na mkoa wa Morogoro kwa ujumla, kampuni ya wakulima wa mpunga Kilombero maarufu kama KTC, ambayo makao yake makuu yapo katika kata ya Kalengakellu, tarafa ya Mlimba, halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro, wamejizatiti katika kuwainua wakulima na kuinua zao hilo katika kuwawezesha wakulima wadogo wadogo pembejeo za kilimo na viuatilifu katika mkoa huo. Wakizungumza na Mlimba TV, uongozi wa kampuni hiyo ya wakulima wa mpunga Kilombero KTC, ungana nami Deus Liganga wa Mlimba TV.
Kwa majina naitwa Nsia Thomas, ni afisa kilimo kutoka kampuni ya wakulima wa mpunga Kilombero inayojulikana kama KTC. Katika kampuni yetu tumefanikiwa kuchaguliwa kuwa wauzaji wa mbolea ya ruzuku ambayo inatolewa kwa kutumia QR yenye namba ya siri ambayo wakulima walipata baada ya kujiandikisha kupata mbolea ya ruzuku. Na mbolea hiyo, jinsi ya utoaji wake ni kwamba mkulima anafika katika duka letu na ile namba yake ya siri anaiwasilisha kwa muuza duka.
Ndio.
Muuza duka anaichukua ile namba, anaingiza kwenye mfumo. Ikishaingizwa kwenye mfumo, mfumo utamuelekeza yule mtu kwamba hiyo namba ni ya mtu fulani, jina lake husika, amejiandikisha katika kijiji gani. Pia itamuelekeza kwamba ameandikisha eka ngapi. Mfano labda kama mtu akaja akaingiza ile namba yake akatuambia kwamba alijiandikisha eka 10, ina maana kwenye hizo eka 10 ana uwezo wa kupata kilo mifuko 30 ya mbolea. Na kwenye uchukuaji wa mbolea anaweza akachukua kwa awamu, sio kwamba akija mara moja basi akija mara ya pili haito mfumo haukubali, hapana. Mfano labda kama alitakiwa apate mifuko 30, akaja mara ya kwanza akachukua mitatu, anaweza akaja mara ya pili akaongeza mingine mpaka itakapotimia 30. Lakini mkulima haruhusiwi kuzidisha zaidi ya mifuko ambayo alielekezwa ichukue. Wakati huo huo, kwa wale ambao hawajafanikiwa kupata namba ya siri ya kupatia hiyo mbolea ya ruzuku, na wale ambao walifanikiwa kupata lakini message wakazifuta, tunawashauri, tunawaomba waende kwa maafisa kilimo ambao waliwaandikisha kupata hizo namba za siri. Kwa ambao hawakupata, watamuelekeza afisa kilimo kuwa hawajapata namba ya siri. Afisa kilimo atawasiliana na halmashauri kufikisha taarifa. Kwa hiyo meseji itamfikia mhusika kwa wakati mwafaka. Na wale ambao wamepoteza namba zao za siri ni vivyo hivyo, wanaenda kwa afisa kilimo ambao aliwaandikisha, wanatoa taarifa yao. Ile taarifa inapelekwa wizarani. Kule wizarani kuna mfumo ambao wanautumia, wanamrudishia mkulima namba yake. Pia kampuni kama kampuni tunajihusisha na swala la uuzaji wa viuatilifu. Yaani ninaposema viuatilifu, kwa asilimia kubwa wakulima tunasema ni dawa za magugu shambani. Tuna aina mbili za viuatilifu hapa dukani kwetu. Ya kwanza ni Roundup ambayo wakulima wengi wanaifahamu kwa kusema kama ni Roundup, lakini ni Roundup. Kwa bei tunauza 14,500, na pia tuna 2,4-D amaini ambayo bei yake ni 13,500. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote wafike katika duka letu la kampuni ambalo linajulikana kama duka la kikundi, lipo Kalengakellu karibia na crossing ya Tazara Mlimba.
Mlimba. Sawa. Wito kwa wakulima ambao hawajajiandikisha kwenye huo mfumo ambao umeelekezwa na serikali, unatoa wito gani?
Wito ambao ninatoa kwa wakulima ambao bado hawajajisajili kupata mbolea ya ruzuku ni kwamba kama hujafanikiwa kupata ile mbolea, kujiandikisha kupata mbolea ya ruzuku, huwezi kununua mbolea wala huwezi kupata mbolea, kwa sababu ule mfumo unatuelekeza kwamba ni mtu fulani ndio anayetakiwa kupata mbolea. Ina maana wewe ukija kama haujajiandikisha huruhusiwi kupata mbolea.
Sawa. Na kwa mkulima ambaye yupo nje ya halmashauri ya Mlimba anawezaje kuwapata?
Kwa mkulima ambaye yupo nje ya halmashauri ya Mlimba anaweza kutupata kupitia namba yetu ya simu. Anapatikana kupitia namba 0717 83 52 64 au 0787 95 98 37. Na kitu kingine cha nyongeza ni kwamba kwa wakulima wote ambao wapo ndani ya mkoa wa Morogoro wanaweza kutupata hapa Kalengakellu na wanaweza wakapata hiyo mbolea ya ruzuku. Lakini kwa wakulima ambao wapo nje ya mkoa wa Morogoro, kwa utaratibu unakopo hauturuhusu sisi kuwauzia watu ambao wapo nje ya mkoa wa Morogoro. Ndio. Kwa majina naitwa Nsia Thomas, Afisa kilimo kampuni ya mpunga Kilombero ijulikanayo kama KTC. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Ruben Sifaeli Mfanga. Mimi ni afisa kilimo katika kampuni ya KTC. Ninachoweza kusema ni kwamba huu ni msimu wa kilimo ambao tunafurahi kwamba mvua zimeshaanza kunyesha na kadhalika, na wakulima wengi sasa hivi wanakimbizana na shughuli za mashamba. Lakini wito wangu kwa wakulima ni kwamba katika kampuni ya KTC tuna duka la pembejeo, lakini katika duka la pembejeo zinapatikana pembejeo ambazo mkulima anaweza akazitumia katika kipindi hiki kuweza kuzalisha zao pendwa katika wilaya hii ya Kilombero la mpunga. Na ni kwamba tuna mbolea za aina tatu. Kuna mbolea tunazozitumia sasa hivi wakati wa kuotesha mpunga wetu ambazo tunaziita Yara Vera Otesha. Lakini pia tuna mbolea ambazo tunazitumia kwa ajili ya kukuzia mpunga wiki ya 4 baada ya mpunga kuota, ambayo inaitwa Yara Vera Cereal. Lakini pia tuna mbolea ambayo tunaitumia kipindi ambacho mpunga unakwenda katika hatua ya kubeba mimba, kufikia hatua ya mwisho, tunaita Yaramira. Katika duka letu tuna bidhaa za aina mbalimbali, na mojawapo ya bidhaa ambazo tunaziuza kama pembejeo ni mbolea. Tuna mbolea za aina mbalimbali. Kuna mbolea tunazozitumia wakati wa kuotesha mpunga kama Yaramira Otesha, lakini kuna mbolea ambazo tunaweza tukazitumia kwa kuzio la kwanza na kuzio la pili, nikiwa na maana kwamba wiki 4 baada ya mpunga kuota tunaweza tukatumia Yaravera Amidas au tukatumia Yaramira Cereal katika kukuza mpunga. Na kuna mbolea ya mwisho ambayo huwa tunaitumia wiki kadhaa au kabla ya kuvuna ambayo tunaita Yaramira Wina.
Asante.
Katika duka letu pia tuna madawa ya magugu. Kwa mfano, tuna dawa za magugu wakati mpunga haujaota, lakini pia tuna dawa za magugu wakati mpunga umeshaota. Kwa hiyo wakulima wanaweza wakadhibiti magugu sumbufu wakati mpunga haujaota kwa kutumia dawa mbalimbali za jamii hiyo ambazo tunazo hapa. Kwa mfano hapa tuna Bestoset, lakini tuna Otil, Afroset na kadhalika ambazo tunazitumia sasa hivi kwa ajili ya kudhibiti magugu kabla mpunga haujaota. Lakini pia hivi karibuni tutaleta dawa zingine kama Babies, tuna dawa kama Rice Bag, tuna dawa kama Nominee Gold ambazo zote hizo zinaweza zikatumika. Lakini pia tuna dawa kama 2,4-D za makampuni. Kwa hivi sasa ina vivutio vingi. Tuna mashine ya ukoboaji mpunga, lakini hiyo mashine tunayokoboa mpunga, mtu kama ni mwanachama kuna bei nafuu ya kukoboa ukilinganisha na kwenye sehemu zingine za ukoboaji. Lakini pia kampuni kama kampuni inatoa huduma ya trekta. Huduma ya trekta wakati wa kulima, huduma ya trekta wakati wa kupiga mpunga, tuna mashine za kupigia mpunga, lakini pia huduma ya trekta kwa ajili ya usombaji wa mazao shambani. Kwa hiyo hilo trekta lipo, lakini kampuni pia ina lori la kampuni ambalo mkulima akishakoboa mpunga wake hapa, kama anataka kusafirisha kwenda Dar es Salaam, anaweza akakodi akapeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatoa huduma hiyo pia, lakini pia tuna godown kubwa la kuweka mpunga Msolwa.
Ambalo hivi sasa hivi tunalimalizia malizia. Nafikiri ni godown kubwa sana katika tarafa ya Mlimba, na hili litasaidia sana wakulima kuweza kuweka mazao yao ghalani na kukobolewa hapo kwa bei ambayo ni nzuri, lakini pia kupata huduma ya kuweka mazao yao yakiwa na ulinzi.
Eneo. Okay.
Na pia wakulima hao hao, kwa sababu tunawapa mafunzo kwamba wauze mpunga wao wakati wa kucheka, ikiwa na maana kwamba wakati wa bei nzuri, ina maana wanaweza wakatunza mazao yao na wakasubiri mpaka muda ambao ni mwafaka, wakakoboa mpunga wao na kuweza kuuza ukiwa umetunzwa kwa ubora mzuri katika maghala yetu.
Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru.
Rai kwa wakulima kuelekea msimu huu, kwanza tunawakaribisha sana hasa katika duka letu la pembejeo, lakini pia tunawaomba sana wale wakulima ambao wana zile namba za siri za kununua pembejeo kwa mfumo wa hii ruzuku ya serikali waje kwa wingi ili waweze kupata huduma hiyo. Ni duka pekee au niseme ni kampuni pekee kwa hapa Mlimba iliyoteuliwa kwa ajili ya kuuza mbolea za ruzuku. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana wakulima katika duka la KTC ambalo liko eneo la Kalengakellu kabla hujavuka reli.
Sawa, asante sana, mimi nikushukuru sana.